Soma kuhusu pembe, Pembe kikorokoro na pembe nyongeza. Pembe kikorokoro huwa zikiongezwa zinafikia nyuzi 90. Kama hivi. Tuseme hii ni pembe moja, pembe ya kwanza, pembe ya pili, alafu hivi. Pembe ya kwanza ongeza pembe ya pili, kama itakupa nyuzi 90 ni pembe kikorokoro. Zikiwa zimeungana hivi, utasema ni pembe kikorokoro mkabala. Tuseme hii ya kwanza imeenda hivi na hii ya pili hivi. Bado zikiongeza zitafika nyuzi 90, lakini haziko upande, haziko kando. Moja iko kando ya ingine, tuseme hivyo. Kwa hivyo hii ni pembe isiyo ama pembe ambayo sio mkabala. Nayo pembe nyongeza, tuongee kuhusu pembe nyongeza. Pembe nyongeza huwa zikiongezwa zinafikia nyuzi 180. Tuseme hii ni pembe tatu, nne. Pembe tatu ongeza pembe nne, ukiongeza itafika 180. Inamaanisha ni pembe nyongeza. Kwa Kiingereza kuna jina za Kiingereza za hii, na hiyo nilishasomesha sijui kama ni kwa darasa la 5, 6 au 7, moja hizo. Kwa hivyo hapa sitaongea kuhusu majina ya Kiingereza ya hizi, lakini kuna majina ya Kiingereza. Sasa hizi ziko upande. Ziko moja iko kando ingine. Kwa hivyo hizi ni mkabala. Hizi moja iko pande hii ingine. 3, 4. Kwa hivyo hizi sio mkabala. Lakini bado 3 na 4, pembe 3, pembe 4, ukiongeza itakupa nyuzi 180. Moja. Swali la kwanza. Hapa sasa tutaongea zaidi kuhusu pembe kikorokoro na nyongeza. Hapa kuna e, kuna fa, kuna ga. 84. Kuna ma, kuna ka, kuna la, kuna ja. Tuseme hii ni nyuzi 96, hii ni nyuzi 6, 6, nyuzi 6. Hapa naambiwa patiana pembe kikorokoro, pembe nyongeza, pembe mkabala. Mkabala. Pembe kikorokoro ni kama kikorokoro wa ukiongeza inafika nyuzi 90.
Nyongeza ukiongeza inakupa nyuzi 180. Haya, kwa hivyo pembe kikorokoro ni gani? Ni pembe E, F na G ongeza pembe L, K na M. Pembe nyongeza ni gani? Ni pembe haya E, F na G tena ongeza pembe L, K na J. L, K na J. Pembe mkabala ni pembe gani? Ni pembe L, K na M ongeza pembe. Hakuna pembe mkabala. Hapa hakuna hata pembe mkabala, hakuna. Hii sio mkabala, hii ni pembe isiyo mkabala. Kwa hivyo hakuna pembe mkabala kabisa. Tuendelee. Pata kipimo cha pembe. Pata vipimo vya pembe kikorokoro na nyongeza. X 57. Kwa hivyo x ni nini? Ni 90 toa 57. Acha tuandike vizuri. X ongeza 57 itakupa 90. Kwa hivyo utaandika nini? X iko na usawa na 90 toa 57. Kwa hivyo tumefikia hapa, itakuwa ni 33. 33. Kwa hivyo x ni 33. Hapa kuna pembe nyongeza. Hapa ni 108. Iko kwa laini nyofu, kwa hivyo ni pembe nyongeza. Kwa hivyo ni x ongeza 108 itakupa nyuzi 180. X ni 180 toa 108. X ni 72. Hii ndio jibu. Haya, acha tuendelee kupata vipimo. Tutapata kipimo. Tunaambia pata kipimo cha pembe. Hapa kuna pa, ra na ta. Pa, ra na ta. Kuna sa hapa. Kuna 2x ongeza 9, kuna x ongeza 3. Hii ni nini? Ni mstari nyofu. Inamaanisha nini? Inamaanisha yote ukiongeza itakupa 100 nyuzi 180. Kwa hivyo utaongeza hii yote, tuseme iko na usawa na 180. Alafu tupate pembe sa ra na pa na pembe sa ra na ta. Haya, itakuwa ni kwanza 2x ongeza 9 ongeza x ongeza 3 itakupa 180. Haya, itakuwa ni 3x. Labda niandika swali vibaya. Hii itaweza kuongezeka iende vizuri. Acha nifikirie kwanza. Ongeza 12 itakupa 180. 3x 180 toa 12. 3x kuna usawa na 168. Gawa na 3, gawa na 3. Gawa na 3 itakupa ni 5, alafu 6, 56. Ndio, ni 56. Kwa hivyo x ni 56. Aya, sa, ra na pa ni 2x Ongeza 9. Itakuwa ni 2 56 ongeza 9. Sa, ra na ta itakuwa ni x ongeza 3. Itakuwa ni 56 ongeza 3. Itakuwa 59. Hapa itakuwa ni 108 ongeza 9. Itakuwa ni 117. Ukiongeza hizi mbili zitakupa 180. Kwa hivyo tumepata vipimo. Ilikuwa swali ingekuwa pata vipimo vya pembe, kwa sababu ni pembe mbili. Pembe mbili ndio. Hapa sasa tutaongea kidogo kuhusu pembe jozi. Hii ni wazo muhimu lakini si muhimu pia. Si muhimu sana. Tuseme pembe jozi, tuseme kuna pembe moja, mbili. Hii ni jozi ya kimstari. Hizi mbili, pembe moja na hizi ni jozi za au jozi ya. Ni jozi ya kimstari, jozi za kimstari. Moja hizo. Na sasa kitu muhimu ya kusoma hapa ni hii. Tuseme 3, 4, 5, 6. Pembe 3 na pembe 5 ni pembe wima. Pembe 4 na pembe 6 ni pembe wima. Kwa Kiingereza utasikia wakisema adjacent. Inamaanisha nini? Inamaanisha kipimo cha pembe 3 iko na usawa na kipimo cha pembe 5. Tuseme kuna inakaa hivi na hapa tumeambiwa hii ni 60. Hii itakuwa ni nini? Itakuwa ni 60. Zinafanana. Na hii itakuwa ni nini? Ni 120. Kwa sababu kuna line, kuna mstari nyoofu hapa. Utaandika 180 toa 60. Kwa sababu hii mstari nyoofu ni nini? Huwa ni nyuzi 180. Kwa hivyo hata unaweza andika hivi, kuna x, unatafuta x kwa hii upande huu pekee au upande huu pekee. Ukitoa hizi mbili, x ongeza 60 ni 180. Kwa hivyo x ni 180 toa 60. X ni 120. Upande huu ni 120, 120. Hii yote inakuwa 360. Haya. Hii ni wazo muhimu sana. Ni wazo muhimu sana. Itatumika sana kwa geometry. Pata kipimo cha pembe kwa pembe jozi. Hapa kuna 2x, 4x. Tunauliza x ni nini? Tunaambiwa pata vipimo vya pembe au vipimo vya pembe ni nini? X ni 2x ongeza 4x ni 90. 6x ni 90. Kwa hivyo x ni nini? 15. Gawa na 6, gawa na 6. Itakuwa ni 15. Vipimo za hizi pembe ni 2x iko na usawa na 2, 15, iko na usawa na nyuzi 30. 4x iko na usawa na 4, 15, iko na usawa na nyuzi 60. Na ni hivyo. Asanteni, leseni imeisha hapa.